Sababu ya kusimama mbele za watu kwa ujasiri. Nisiseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi wewe ulivyonisitiri, na kama ungeniacha mimi nisingeweza, ningeliangamia, angamia. Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia. Ah.
Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Umo uwezo kinywani mwangu, nikitamka inatimia, sawasawa na kusudi lako, hata kama sioni dalili. Nina imani nawe utafanya, Yesu. Oh, oh. Kama ni mali, fedha na dhahabu, mimi nitavipata tu, ambavyo wazazi wangu hawakuvipata, nitavipata tu. Kuongezeka imani niyashinde majaribu, nitafanikiwa. Kuishi utakatifu, nione mbingu, nitafanikiwa. Najua hali ngumu zina kikomo, si za kudumu, ila neno la Mungu na mipango yake inadumu milele.
Wewe mwanamuziki watu waingie.
Ninayo sababu ya kusimama mbele za watu kwa ujasiri. Nisiseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi wewe ulivyonisitiri, na kama ungeniacha mimi nisingeweza, ningeliangamia, angamia. Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia. Ah.
Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Umo uwezo kinywani mwangu, nikitamka inatimia, sawasawa na kusudi lako, hata kama sioni dalili. Nina imani nawe utafanya, Yesu. Oh, oh. Kama ni mali, fedha na dhahabu, mimi nitavipata tu, ambavyo wazazi wangu hawakuvipata, nitavipata tu. Kuongezeka imani niyashinde majaribu, nitafanikiwa. Kuishi utakatifu, nione mbingu, nitafanikiwa. Najua hali ngumu zina kikomo, si za kudumu, ila neno la Mungu na mipango yake inadumu milele.
Hata kama sioni dalili, na imani nawe utafanya Yesu. Oh,
Huo uone
oh.
ni yeye. Oh, barikiwe. Haya, geukeni muje. Geukeni akae vizuri. Ninyi wasaidizi waelekezeni wanakaaje, alafu mwasindikize muje huku madhabahuni.
Hata kama sioni dalili, na imani nawe utafanya Yesu.
Taasisi ya ilianzishwa na Mungu mwenyewe bustani ya Edeni. Taasisi ya ndoa, oh, ilianzishwa na Mungu mwenyewe bustani ya Edeni. Mungu alipomuumba Adamu akaona sio vyema aishi peke yake, kamfanyia msaidizi wa kuendana naye, wa kufanana naye, wa kulingana naye. Kosea vyote ujuavyo, sio kuoa. Fanya makosa yote dada, sio kuolewa. Ndoa ndiyo chuo pekee, unapewa cheti kabla ya kusoma. Ndoa, ndoa tamu, hey, ndoa tamu, ndoa tamu, hey, ndoa tamu. Jamani ndoa, ndoa tamu, jamani ndoa, ndoa tamu, ndoa ina raha yake, ndoa tamu, ina utamu wake, ndoa tamu, asikudanganye mtu, ndoa tamu, jamani ndoa, ndoa tamu, upate anayekupenda, ndoa tamu, utaenjoy, ndoa tamu, wapendwa ndoa nasema, jamani ndoa, ndoa tamu.
Tungesikia vigelegele vikipigwa kwa nguvu sana.
Jamani ndoa ni tamu, ndoa ni tamu. Umpate yule ambaye unampenda, unayempenda utamgharamia kwa gharama yoyote, mradi umpate.
Aha, asante. Asante, niombe wasaidizi muangalie viti vyote. Hivyo viti vina usalama. Kama vina usalama, niombe sasa kwa heshima tusimame na maisha yetu. Tumekuwa na jambo hili la vijana wetu hawa tangu mwaka jana, na leo huu ni muda mwingine ambapo sasa nimefikia kwenye kilele chake. Tuombe utubariki na kutubariki vijana wetu, na ibariki ibada hii iliyoko mbele yetu ya kuwabariki vijana wetu, lakini pia kukushukuru wewe kwa ajili ya ulinzi wao. Asante kwa kuwa wewe Mungu ni mwema na mwaminifu na wa haki. Utabariki watokapo na waingiapo, na watauona mkono wako, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante, niombe tukae na niombe mwasaidie hawa watu wakae. Niombe mwasaidie wakae na niombe mwasaidie wakae. Biblia imesema, niombe niyaseme haya. Leo ni siku ya pekee na ya furaha kubwa kwa vijana wetu BECKAMU na ELIVIA huyu ambaye wako mbele yetu. Ni siku ya pekee na ya furaha kubwa pia kwa wazazi wa upande wa bwana harusi, kwa sababu kijana wao BECKAMU amewapa heshima baada ya kuwaletea aibu. Lakini pia leo ni siku ya pekee na ya furaha kubwa kwa binti yetu ambaye yuko mbele yetu, ameleta heshima na furaha isiyo ya kawaida kwa familia yao. Lakini pia ni siku ya furaha na ya heshima kubwa kwa kanisa letu la Pentekoste hapa FPCT, kitu ambacho vijana wetu wametuletea heshima baada ya kuletea aibu. Tunahitaji kumshukuru Mungu kwa kumpigia makofi na vigelegele Yesu Bwana wetu. Wote tupige makofi na kushangilia Yesu pamoja. Yako maneno ambayo yanaeleza kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Naomba niyasome kwa heshima kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, 19 na mstari wa 20. Naomba niyasome haya maneno. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi na wanyama na misitu na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili awaite kila jina, kila kiumbe hai, na jina aliyokiita ikawa ndio jina lake hadi leo. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na kila ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akachukua ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliochukua katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Wote tuseme amina. Asifiwe Yesu wa mbinguni. Huyu kijana anampokea na anakubali kuishi naye. Kwa hiyo upo wajibu ambao hauwezi ukaepukwa, hauwezi ukaepukwa na mtu yeyote anayekubali kuishi na mwanamke. Na kuishi na mwanamke wala sio hiari, ni lazima, labda ukiamua mwenyewe na itakugharimu. Biblia imeeleza kwamba kuna wajibu ambao lazima huyu mwanaume aufuate. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 5, yako maneno yanayozungumzwa na mtumishi wa Mungu Paulo akiwaelekeza wanaume ni nini cha kufanya katika maisha yao. Na niombe unipe nafasi ndugu yangu Deka, unisikilize nikupe maelekezo. Biblia imesema kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 25, yako maneno yanasema hivi, nami naomba unisikilize. Leo umempata huyu binti yetu Elivia Alex kuwa mke wako, na maelekezo yako hivi. Biblia inasema kitabu hiki cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 23 ya kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa takatifu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa wanaume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyotunza kanisa. Wote tuseme amina. Ndugu yangu Deka, leo nampokea huyu binti. Kazi kubwa ulionayo ni kumpenda, na leo hii unampenda sana. Ni sawa sio sawa? Kama mtangepima kwenye vipimo vya upendo uliopo hapo, na hisi vina karibu 99%. Si sawa? Kwa hiyo una kazi ya kuuchochea upendo huo upande viwango ufike 120. Yesu na asifiwe sana. Leo hii anaweza katafuna kamega muhogo, akakupa na wewe muhogo ukautafuna. Kwa hiyo kuna haja ya kuuchochea, kumpenda kuliko chochote. Na ukimpenda utajiepusha na mambo mengi, maana Biblia imesema upendo hauhesabu mabaya, upendo hauhesabu gharama, upendo hauna chuki, upendo ni kila kitu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Naomba unisikilize. Biblia imeeleza unahitaji kumpenda huyu binti kama Kristo alivyotupenda sisi, kiasi kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu msalabani, na wewe umpende kuliko maelezo. Leo hii anaingia kwenye familia ya mzee Jonathan. Huyu binti hana rafiki mwingine huko, rafiki yake mkuu ni wewe, na una kazi ya kwenda kuambia watu kwa Jonathan kwamba huyu ni nyama katika nyama zangu, hata kikosea wasimchukie. Asifiwe Yesu wa mbinguni. Walioko wote hapa Yesu, tuseme Yesu amina. Naomba Sikilize, huko kwa ndugu yako, kwa baba yako hakuna aliye rafiki yake kama wewe. Unahitaji kumtambulisha, uambie baba, huyu ni rafiki yangu, na uambie hakuna mwingine duniani kama huyu. Uambie ninakupenda, chochea, hakikisha unamtangazia ninakupenda. Lakini ukilegea utaanza kutafuta diary ya kuandika makosa yake. Na duniani kukosea ni sehemu ya ubinadamu. Mungu atusaidie sana. Duniani kukosea ni sehemu ya ubinadamu. Wala mtu asikwambie kwamba mimi sikosei. Atakosea, ataunga mboga zitakwenda chumvi nyingi, atakosea, ataweka mchuzi mwingi. Ni sawa sio sawa? Lakini Biblia imeagiza, enyi wanaume wapendeni wake zenu. Na ninaposema enyi wanaume, siishii kwa deka, naishia nawaambia wanaume wengine walioko humu ndani, ni muhimu kumpenda mke. Mungu wa mbinguni na asifiwe sana. Huo ni wajibu namba moja wa kwako wa kujua, na unatakiwa ufahamu hilo jambo. Leo watu wote hapa wako karibu watu 300 wako humu ndani au 200 na kidogo. Huko nje kuna 800 au 1000. Wote wanakuangalia wewe. Unahitaji hii heshima ya kuwafanya watu wasifanye kazi kwa ajili yako, uilinde na uitetee na uonyeshe kwamba huyo ni nyama katika nyama yako. Nenda umtunze, nenda umulinde, usiende kumtangaza mitaani, kwenye karata na kwenye vijuo vingine. Huko kuna wanaume pia wanawake zao, na wao wana kaudhaifu kao. Huo udhaifu utakao kuwa nao uwe ni mali yako, iwe ni haki yako. Linda, tetea, tunza. Ukienda kuambia wengine, nimegundua mke wangu, akipika chakula, chumvi ni nyingi, nakula kwako. Tena jivua nguo mwenyewe. Wale wenye matatizo makubwa huko duniani wataanza kucheka. Mbona chumvi tu? Mbona mimi ndio natandika? Unashangaa. Mke anakugeuka wewe ndio unatandika badala yeye kutandika. Sasa kupika chumvi tu kupitiliza. Kwa hiyo unahitaji ujue, umpende na umulinde na umtunze. Wakati Yesu akiwa msalabani, watu waliwahi kumwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe mwenyewe na halafu na sisi tuokoe. Yesu akawaambia, wengine akamwambia, wewe hata huogopi? Amekufa kwa ajili yetu wala hana makosa yoyote. Wewe sasa ndiye unahitaji kumlinda. Wakiinuka watu somewhere, waambie samahani. Tena mkiona hivi ni mbaya sana. Tunza, linda, tetea na itakuwa ni vizuri sana. Biblia imesema tunahitaji kumtunza mwanamke mahali popote. Yeye atabaki anakuambia mambo mengi. Yeye atakuwa anakuambia nitaka leo nikasuke. Hizo nywele wewe ndio uzitengeneze zikae sawa. Leo si mnaona? Kama ni alienda saluni, kama ni hela ndogo haikosi nusu laki au 200,000 zimetembea. Kwa hiyo hizo nywele za mwanamke ni sehemu ya nguo zake. Ni muhimu kuzilinda na kuzitendea kazi na kuzitetea. Biblia imesema katika kitabu cha Petro ya kwanza sura ya 3, akaeleza maneno haya akawaambia wanaume. Petro pia alikazia akawaambia wanaume ya kwamba tuna kazi, na haya naomba na mimi nikukumbushe. Petro ya kwanza sura ya 3 mstari wa 7 anasema maneno haya kwamba wanaume ninyi wafanya, kasema mstari ule wa 7 kasema, kadhalika na ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu, kwa kuwa ni warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Unahitaji kumtunza huyo mwanamke na kuishi naye vizuri,
Amen.
ukihakikisha kwamba ya kwamba havunjiki moyo. Haya maneno yaliandikwa na Na Waisraeli ambao ni Wayahudi, na kwao walikuwa wanamuona mwanamke kama mtu ambaye ni wa daraja la pili. Akasema ni mtu ambaye ni mdhaifu. Lakini naomba nikwambie ndugu yangu Beckham, automatically hakuna mwanamke mdhaifu. Huyo mwanamke anaweza kufanya kazi zaidi ya masaa 16, wewe wakati umeshachoka. Akaamka saa 11 alfajiri, akasafisha nyumba, akapika, akakupelekea maji bafuni, ukaondoka, akalisha kuku, akafungua mbuzi, akaenda shamba, akachota maji, akatafuta kuni, akafua nguo zako, akarudi akakupikia, akaenda akakufurahisha, akaende mpaka kufunga nyumba saa 4. Wakati wewe ukilima masaa 4 ukirudi unaanguka kwenye kitanda. Kwa hiyo si mtu dhaifu kama unavyofikiria. Ni watu wenye nguvu ambazo ni za aina yake. Kwa hiyo unahitaji kujua, ishi naye kwa akili na kumlinda na kumtunza, itakupendeza na utafurahia kuishi na mwanamke kwamba hakika Mungu amenipa mali. Ni sisi tulioagizwa kula kwa jasho. Ni sisi tulioagizwa kula kwa nini? Na ni sisi ambao ni wanaume pekee ambao huwezi kutegemea kuishi kwa bahati. Ukiwa mwanaume ukawa mzembe, inakula kwako tena mwanzo. Kwa hiyo naomba niseme na kijana wangu, wewe ni mzee wa majukumu, wewe ni mwanaume wa shoka. Toka na ufanye kazi za nguvu, ili baada ya muda si mwingi watu watamani kuja kwako, watu waone una chakula, watu waone mnatoka vizuri. Kazi ndiyo heshima ya mwanaume. Wanaume wote tuseme amina. Na ninyi mnaelewa nikisema kwamba heshima ya mwanaume ni nini? Kazi. Deka, naomba huyu binti yangu Elivia naye anisikilize, nimwambie machache, alafu twende kuapisha, alafu uende mkaendelea na shughuli zenu. Waefeso sura ya 5, yako maandiko yamezungumzwa katika kitabu hiki yakiwaambia wanawake. Waefeso 5 mstari ule wa 22, yako maneno yanazungumza ya kwamba nini mwanamke afanye. Biblia imesema kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa. Kichwa ninasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa na mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa lilivyomtii Kristo, vivyo hivyo na wake nao watii waume zao katika kila jambo. Mwanangu na binti yangu Elivia, naomba unisikilize. Umepata neema ya Mungu. Bwana wetu Yesu na asifiwe sana. Naomba nitoe tafsiri ya neno neema. Kuna watu wanaweza kuishi kwa kina neema, na watu wengine wanasema nina neema, nimepata neema ya Mungu, wala haelewi neno neema. Neno nini? Neno neema. Nirudie tena, neno nini? Ni kupata kitu ambacho kilikuwa sio stahili yako. Sijaeleweka. Yaani huyu mwanetu amepata neema, amempata huyu kijana Deka. Waliokuwa wamemsubiri ni mvua. Ni sawa sio sawa? Na wewe ni mshindi miongoni mwa washindani wengi. Wengine waliweka na application, waliandika barua za maombi, walituma ujumbe, walimsemesha. Wengine walikuja mpaka nyumbani kwake, walimwambia mbona wewe Deka huchangamki? Akajinyamazia. Ni sawa sio sawa? Umepata neema. Ni kama vile Mariamu kwenye Biblia aliambiwa salamu uliyejaa nini? Maana umepata neema kutoka kwa nani?
Israeli ilikuwa na wanawake rundo, ni Mariamu peke yake aliyechaguliwa na Mungu kumleta nani? Na wewe umepata neema mwanangu, naomba unisikilize. Wana wa Kanyonza, Itumbiko na Muganza, watu wa Kakonko mjini, watu wa kanda ya Kalenge na watu wa Kahama na Ushirombo waliweka mawazo na maombi yakakoma. Wewe ni umepata neema. Biblia imesema umtii mume wako, umtii mume wako. Kwa bahati nzuri mnalingana na urefu. Halafu kesho mwambie, kwani wewe deka nini? Mnanielewa? Naomba nikwambie, usimuone mnalingana urefu. Hiyo ni noma. Mpende na umtunze na umulinde. Hakikisha kwa namna yoyote unamsoma Deka. Mimi nimeishi na huyu kijana humu ndani kanisani kwa muda mrefu, hana maneno mengi, sijawahi sijua kwa sababu gani. Mzee Mapalala yeye anasema sana, huyu sijajua ni kwa nini hasemi sana. Akiwa amechukia, akifurahi utaona anakenua kidogo. Basi nenda ukamsome. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, nenda uwe mke. Na mimi naomba niungane. Jana sikupata nafasi ya kuja kwenye familia ile ya waliokuwa na Hussein. Ningekupa maneno mengi. Naomba muda huu kwa sababu nimepata nafasi, na wewe nenda uwe mama, uwe mwanamke mwenye akili kama akina Abigaili waliokuwa na akili kali ya kuwatunza waume zao. Yesu na asifiwe sana. Anayepaswa kulala ni mwanaume. Anaweza kama amelala kitandani, humo ndani hayumo. Unaona kiwiliwili limo ndani kwenye kitanda cha 6 kwa 6, lakini mwanaume ameshatoka Arusha, ameshatoka Dar es Salaam, alishaenda mpaka Njombe, yuko Sumbawanga, anaangalia mashamba ya Tanganyika, lakini ukimuona amelala wapi? Mwanaume hapo hayupo. Wanaume mlioko hapa, kuna ukweli hamna ukweli? Unamuona yumo humo ndani amelala, lakini akili, mind yake iko wapi? Sumbawanga huko Mpanda, katika wilaya ya Tanganyika, alitafuta mashamba. Ukweli huo upo haupo? Kwa hiyo dawa ni hiyo. Wewe unahitaji kuhakikisha unaamka mapema, unatoa huduma ya kutosha, anakula kwa wakati, ili akienda akifikiria akili kama imekaa sawa. Kwambie maneno ya ambayo ni ya msingi. Mithali 31. Mithali sura ya 31 liko andiko mahali hapa likizungumza habari hizo. Naomba nikwambie Mithali 31 ambacho Sulemani anakizungumza katika hayo maneno. Mithali 31. Mithali sura ya 31, Biblia inasema mke mwema. Biblia imesema hivi, mstari ule wa kwanza, mstari wa 10 mpaka mstari wa 31, nasoma michache. Mke mwema ni anaweza kumuona, maana ni kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mume humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala sio mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Anafanana na merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba kalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupenda kupanda mizabibu. Hujifunga nguvu zake viunoni kama mishipi, huitia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki. Wote tuseme amina. Mwanamke mwema ni nani anaweza kumuona? Ni mali adimu. Biblia imesema kima chake, maana yake ni nini? Thamani yake ni sawa na thamani ya marijani, vitu vya thamani. Ukifanya hivyo Neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako, lakini mambo mengine ukiyaanzisha yatakugharimu na utachekwa na wanawake wote duniani. Ni makosa. Sasa hivi dunia imekuwa ngumu, naomba niwaambie wana wa Mungu mliopo, Yesu asifiwe. Dunia imegeuka. Kizazi tunyesha watu walio wengi, wanaume wengi hawapendi kuoa. Leo hii kuna kizazi cha watumiaji, sio cha waoaji. Kwa hiyo ukikakamata, mmenielewa? Ukikapata kwa neema ya nani? Tunza. Tunza. Kuna watu wengine wako hivi wanafanya mazoezi ili wampate huyo mwanaume. Ni sawa sawa sawa. Bembeleza, tunza na linda na utetee. Na ukifanya hivyo, neema ya Mungu itakufunika na kukubarikia katika mambo yote. Wote mlionisikiliza tuseme amina. Heri yenu Deka na binti yetu Elivia, kama hayo mtayashika, mtaishi kama watu mmefika mbinguni. Lakini mkiyatupa nje, itawagharimu na itawapa tabu. Baada ya maneno haya niseme Mungu wa mbinguni awabarikie wote. Amen. Kwenye kipengele cha kuwaunganisha hawa watu, lakini kabla ya mambo yote naomba niulize upande wa bibi harusi, kabla yeye mwenyewe hajakiri kuolewa na kufunga ndoa, ni mzazi gani anayeruhusu huyu binti afunge ndoa? Nataka kusema mimi nani yake tunaruhusu kama familia huyu mwanetu afunge ndoa. Ni mzazi gani wa kike wa upande wa bibi harusi anayeruhusu aolewe? Okay. Huyu ndiye anaruhusu. Asante. Unaweza kusema kwamba nimeruhusu mwanetu afunge ndoa. Karibu.
Mimi mzazi wa Elivia ninaruhusu akafunge ndoa.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Asante sana. Tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele yetu sisi kama mashahidi. Tuko hapa ili kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu. Na ndoa imesifiwa kwa maandiko na kusisitizwa kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hiyo haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka na kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na kwa kumcha Mungu. Watu hao wawili sasa wanataka kuingia katika hali takatifu. Na niombe na mtu yeyote akiwa akionyesha sababu halali ya za haki, watu wasifunge, wasiunganishwe na aseme sasa au anyamaze kimya. Naomba niulize, kuna mtu yeyote miongoni mwa watu walioko hapa anayesema naomba tafadhali mchungaji, naomba, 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 naomba kwamba huyu Deka msifunge ndoa? Yupo? Hayupo, na asiwepo milele. Semeni amina. Niulize kwa upande wa huyu bibi harusi. Tafadhali mchungaji, heshima iwepo. Heshima iwepo. Heshima iwepo hapa penyewe. Heshima iwepo. Huyo mtu ni mtu wangu. Yupo? Hayupo, na asiwepo milele. Semeni amina. Baada ya kwamba wote wamekosa, ni watu huru wanaweza kufunga ndoa, naomba niseme haya yafuatayo. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambayo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungame. Ndugu yangu Deka aungame na binti yetu Elivia Alex aungame. Kama kuna kitu kinachoweza kuwazuia msifunge ndoa, mtu na aseme. Naomba nimuulize Deka, unaona uahirishe Deka? Nataka kujua, unaweza kuahirisha?
Hapana, sipo tayari.
Hayuko tayari. Huyu binti yetu naye Elivia anasemaje? Naye anaahirisha.
Hapana, sipo tayari.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Bwana wetu. Asante, naomba msimame ninyi bibi harusi na bwana harusi. Simameni.
Simameni. Simameni, na naomba hiyo mic isogee karibu. Naomba niseme maneno haya kwamba je, ndugu yangu BECKAMU Jonathan, je, unapenda mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa? Muishi naye katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote maisha yenu? Kama ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Bibi yangu Elivia Alex, naomba, je, unapenda mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa? Muishi naye katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku ya maisha yenu yote? Kama ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hebu mtazamane mnapotoa majibu hayo. Angalianeni kabisa. Mumewasikia hao watu? Semeni amina. Naomba niwaambie jambo hili. Mahali popote mnisikilize. Kila kiapo, kila nini? Kila nyuma ya kiapo kuna hukumu. Ninaeleweka? Kila nyuma ya nini? Kuna hukumu. Kama unaapa kikweli kweli, uape kikweli. Kama uliwahi kwenda mahakamani, nenda ushike Biblia uape na useme uongo, uthibitishe kwamba huo ni uongo. Miezi 6 inakuhusu. Sasa wameshakubali, na niombe kwa heshima kabisa. Naomba Deka mlifuate kwa maneno haya. Usikie hiyo mic au ukiona ni vipi aishike mwenyewe, wala haina shida, mtu aishike mwenyewe. Shika mwenyewe kwa heshima. Wala ujiamini. Sema hivi, mimi BECKAMU Jonathan
Mimi BECKAMU Jonathan
nakupokea wewe Elivia Alex
nakupokea wewe Elivia Alex
kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi mimi na wewe.
kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tunazoishi mimi na wewe.
E Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Tupige makofi na vigelegele. Wasikilizaji, mnasemaje? Hicho kiapo ni chepesi. Ameomba Mungu afanye nini? Naomba hiyo mic mrudishie huyo, mpe mke wako, maana wewe sema nisikie. Mwampe tu. Mwambie wewe useme nisikie. Naomba unifuate bibi yangu, sema mimi Elivia Alex
Mimi Elivia Alex
nakupokea wewe BECKAMU Jonathan
nakupokea wewe BECKAMU Jonathan
kuwa mume wangu
kuwa mume wangu
niliyekuchagua
niliyekuchagua
kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema
kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda, nitakutii siku zote tutakazoishi mimi na wewe.
ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda, nitakutii siku zote tutakazoishi mimi na wewe. E Mungu nisaidie.
Ee Mungu Saidie.
Turudie tena makofi na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu. Hiyo ni kali. Ni nini? Yaani iwe ni miaka 200, iwe ni miaka 50 ijayo, hata kama ungejiepusha ukajiyusha yusha ukasema nini, moyo wako utasema milele. Tuseme amina. Haya Bwana, niombe nizione pete zenu mlizoziandaa, nione. Huu ni muhuri, sio muhuri wa wino, ni muhuri wa chuma. Wino maana unaweza ukachanika na ukaharibika. Wino wa kalamu unaweza ukafutika, wa chuma haufutwi. Ni muhuri wa moto. Hata kama ni mwaka gani, nakwambia. Naomba sasa mume amvishe mke wake pete hii akisema maneno haya. Pokea hayo maua wewe msaidizi. Naomba Elivia umpe mkono wako wa kushoto, mwambie shika mali yako. Mpe. Safi. Naomba wewe uliye na maiki umsogelee huyo mwanaume. Sikilize Deka. Sema maneno haya unapomvisha hiyo pete. Wewe usiwe na haraka. Mkono ni mali yako. Kisha hapa hata leo kibadilika sema mimi gasi pande unibebe mgongoni. Kaenda. Naomba useme maneno haya Deka, sema pete hii nakupa wewe Elivia
Pete hii nakupa wewe Elivia
kama ishara ya kuwa
kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kipimo,
wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo, usio na kikomo.
usio na kikomo, usio na kikomo na uaminifu.
Rudia, usio na kikomo na uaminifu. Asante. Mvishe pole pole. Ukiona inaenda vibaya, paka mafuta iingie. Ulizike tu kwamba imeshakuwa. Tuseme amina.
Ni yeye.
Naomba niwaulize wanaume, wanaume wote, Yesu asifiwe. Kama hiyo heshima ikiendelea, unaweza kuenda kutembea mpaka saa 5. Na wauliza wanaume wote, Yesu asifiwe. Kama hiyo heshima ikiendelea, Deka anatembea mpaka saa 5. Wanaume wengine wanaenda kuzurura ili kupunguza usiku, pungue. Wakipungua misukosuko. Endelea thubutu. Mara watasema, mwambie nipe mkono wako wa kushoto, nipe na wewe. Deka, mpe mkono wako. Shika sasa, visha hiyo pete na wewe. Chechezea. Naomba huyo binti naye anifuate kwa maneno haya. Naomba useme maneno haya kwamba pete hii nakupa wewe Deka
Pete hii nakupa wewe Beckham
kama ishara ya kuwa wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
kama ishara ya kuwa wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Mkono ni mali yako, visha polepole.
Very, very nice. Asanteni. Sijui kama wanataji hawa watu. Mnaye? Wako unathibitisha maelezo yako kwamba unampenda kweli kweli, na mlichoahidiana huwezi kukitengua. Sema, taji hii nakupa wewe ELIVIA
Taji nakupa wewe ELIVIA
kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Msogelee. Haya, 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 bado hivi itakaa sawa? Wakimpiga picha itakaa sawa? Ujue hii picha itaishi miaka 40 ijayo. Maana watakapozaliwa na kuja kwenye mtandao ya kisasa zaidi, nasema hivi pia zilikuwa mbaya sana. Imekaa sawa? Haya, naomba ELIVIA na wewe unifuate. Sema, taji hii nakupa wewe BECKAMU
Taji hii nakupa wewe BECKAMU kama ishara ya kuwa wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
kama ishara ya kuwa wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu. Na wewe msogelee sasa. Amina. Kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mfungishaji wa ndoa, naomba nitamke na kusema kwamba BECKAMU na ELIVIA ni mume na mke katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu, tuseme amina. Wametetea heshima ya kanisa, heshima ya familia, heshima ya jamii, heshima ya nchi. Wameungana kwa heshima zote. Bwana majeshi, tunawaleta kwako kwa wabariki na kuwajalia neema yako. Bariki ndoa hii ya vijana wetu, ni ndoa mbichi, ndoa ambayo ya vijana wabichi, ukawatendee na kuwaongoza, ukawalinde, ukawajalie neema za aina mbalimbali, ukawape afya ya kutosha, watokapo na waingiapo wakauone mkono wako, neema yako ikawafunike, wakaone kibali chako Bwana. Wabariki kwa watoto, wabariki kwa mali za mapato yao, wabariki na kazi zote, wakauone mkono wako wa kweli. Wewe ni Mungu wa kweli na Mungu wa amani. Utawatendea mema watokapo na waingiapo, watauona mkono wako, wataziona baraka zako. Utawalinda nyumbani kwao, utawalinda kwenye maisha yao, utawalinda kwa mambo yote, utawabarikia mali, utawabarikia watoto, utawabarikia amani, ukawape afya ya kutosha Bwana majeshi. Asante kwa kutoa vijana watendea mema. Bariki familia zao zote mbili, za upande wa bibi harusi na upande wa bwana harusi, ukaendelee kuwapa amani, ukaendelee kuwa washauri wazuri wa ndoa hii, na wakauone mkono wako kwa kusema na maisha yao. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu haya Bwana, kwa jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, wote tuseme amina. Mungu na wabarikie wote, amen.
Ndoa tamu, ndoa tamu, baho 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 baho, ndoa tamu. Taasisi ya ndoa hey, hey. Yeba. Ilianzishwa na Mungu mwenyewe bustani ya Edeni. Taasisi ya ndoa oh, ilianzishwa na Mungu mwenyewe bustani ya Edeni. Mungu alipomuumba Adamu akaona siyo vyema aishi peke yake, kamfanyia msaidizi wa kuendana naye, wa kufanana naye, wa kulingana naye.
Yote ujuavyo sio kuoa. Fanya makosa yote dada, sio kuolewa. Yeba. Ndoa ndiyo chuo pekee unapewa cheti kabla ya kusoma. Ndoa, ndoa tamu. Hey, ndoa tamu. Ndoa tamu. Hey. Ndoa tamu. Jamani ndoa, ndoa tamu. Jamani ndoa, ndoa tamu. Ndoa ina raha yake, ndoa tamu. Ina utamu wake, ndoa tamu. Asikudanganye mutwe, ndoa tamu. Jamani ndoa, ndoa tamu. Umpate anayekupenda, ndoa tamu. Utaenjoy, ndoa tamu. Wapendwa ndoa nasema, jamani ndoa, ndoa tamu. Jamani ndoa ni tamu, ndoa ni tamu. Umpate yule ambaye unampenda. Unayempenda utamgharamia kwa gharama yoyote, mradi umpate unayempenda. Tunasoma maandiko, Yakobo aliambiwa kama unampenda Raheli, chunga kondoo. Akachunga kondoo miaka 7 7, akaja akapewa Lea ambaye hajamupenda. Akaambiwa kama ni Raheli ongeza miaka 7. Akakubali kuongeza miaka, akachunga kondoo miaka 14 ili ampate Raheli. Ndoa, ndoa, ndoa jamani, ndoa tamu. Ndoa tamu. Ah, ndoa tamu, tamu. Jamani ndoa nasema, jamani ndoa, ndoa tamu. Kamuulize Sara ndoa tamu. Wa Ibrahimu ndoa tamu. Alivyo enjoy kwake ndoa tamu. Ndoa, ndoa tamu. Kamuulize Malkia Esther alivyo enjoy ndoa tamu. Kwa mfalume ndoa tamu. Ndoa, ndoa tamu. Jamani ndoa nasema, ndoa ndoa tamu. Umpate anayekupenda ndoa tamu. Ndoa tamu ndoa tamu. Ndoa tamu. Ndoa tamu. Kama ndizi ya Bukoba, ndoa tamu. Mumeo ninakupa, ndoa tamu. Kilo za nyama ndoa tamu. Rosti madikodiko, ndoa tamu. Temboni Kimara ndoa tamu. Ezi mwisho na kufikisha, ndoa tamu. Nasema ndoa, ndoa tamu. Jamani ndoa, ndoa tamu. Kamuulize Mariamu kwa Yusufu ndoa tamu. Jinsi alivyokuwa na enjoy, ndoa tamu. Ndoa, ndoa, ndoa tamu.
Makini Records.
Ndoa tamu.
Twende, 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 twende.
Ninayo sababu ya kusimama mbele za watu kwa ujasiri. Niziseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi we ulivyonisitiri. Na kama ungeniacha mimi nisingeweza, ningeliangamia, angamia. Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia. Ah.
Najitabiria mabaya yote hayana nafasi. Kwa jina la Yesu ninakiri kupokea ushindi.
Umo uwezo kinywani mwangu, nikitamka linatimia, sawasawa na kusudi lako, hata kama sioni dalili. Nina imani nawe utafanya, Yesu. Oh, oh. Kama ni mali, fedha na dhahabu, mimi nitavipata tu, ambavyo wazazi wangu hawakuvipata, nitavipata tu. Kuongezeka imani niyashinde majaribu, nitafanikiwa. Kuishi utakatifu, nione mbingu, nitafanikiwa. Najua